Yes, kunako habari za kimichezo pia kutoka klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba Wanalunyas. Kunayo taarifa ambayo inamhusu kiungo mshambuliaji wa timu hiyo, anamzungumzia Triple C Clatous Chota Chama, raia kutoka pale Zambia, ambao pia timu yao imeondoshwa katika mashindano haya ya AFCON, African Cup of Nations. Sasa kutoka katika klabu ya Simba, kiungo Clatous Chota Chama amesamehewa na uongozi wa Simba Sports Club na Februari 1 atajiunga na wenzie kambini kwa ajili ya michezo ya mzunguko wa pili wa ligi kuu ya Tanzania bara. Naizungumzia NBC Premier League, lakini pia pamoja na maandalizi ya mchezo wa CAF Champions League dhidi ya ASEC Mimosas, mchezo utakaochezwa nchini Ivory Coast. Clatous Chota Chama alipewa adhabu ya kusimamishwa kazi, lakini pia alipewa adhabu hiyo pamoja na mchezaji raia kutoka hapa nchini kwetu Tanzania, anamzungumzia Nasoro Kapama, mara baada ya kuonesha utovu wa nidhamu kwa mwalimu wa timu, lakini pia mbele ya benchi la ufundi la klabu hiyo. Kulikuwa kuna zile story ambazo zinahusishwa pia kwamba Clatous Chota Chama anatajwa kusajiliwa na tani wa jadi wa klabu ya Simba, anazungumzia Dar es Salaam Young Africans. Sasa msamaha huu wa Chama, msamaha ambao umetolewa na uongozi wa klabu hiyo, ni majibu ya kwamba hakuna kweli wowote kuhusiana na Chama kuhamia klabu ya Yanga. Zaidi na zaidi ni mchezaji halali wa Simba, na majibu hayo yalishatolewa pia na mtendaji mkuu klabu ya Simba, ndugu yetu CEO yule wa klabu ya Simba, alisema kwamba Chama ataendelea kuwa mchezaji wa Yanga pamoja na Aubin Kramo pamoja pia na Saido Ntibazonkiza. Sasa uongozi umeadhimia kumsamehe Clatous Chota Chama na wanamuita kambini tarehe 1 mwezi wa pili. Siku mbili zimesalia. Chama anahitajika kambini mapema iwezekanavyo kwa ajili ya kujiandaa na viporo. Chama atakuwepo katika michezo miwili ya ugenini ya viporo Simba Sports Club dhidi ya Mashujaa FC, timu kutoka kule mkoani Kigoma, lakini pia dhidi ya Tabora United. Mchezo wa Januari 31 hatakuwa sehemu ya mchezo kutokana na kwamba bado atakuwa hajajiunga kambini na wachezaji wenzie. Nini maoni yako kufuatia msamaha huu wa Clatous Chota Chama kutoka kwa uongozi wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Wanalunyas Simba Sports Club, mara baada ya kumsimamisha kazi, mara baada pia ya kumsimamisha na kumpa adhabu hiyo, wamekaa wameadhimia na wameona kwamba bado ana kitu cha kuwapatia, bado ana mchango kwenye kikosi, bado ni chaguo pia la mwalimu Benchika, kocha mkuu wa klabu ya Simba Sports Club. Tuandikie maoni yako hapo kufuatia msamaha huu kwenda kwa Clatous Chota Chama Triple C. Mimi ni Mosha Prasta. Asante nyingi pia ziende kwa Nyota Driving School pamoja na Mama Sabrina Fashion. Bye bye.
Ile ndoto yako ya kuwa dereva mahiri sasa imetimia. Nyota Driving School kwa kushirikiana na Arusha Technical College wanakutangazia nafasi ya kujiunga na mafunzo bora ya udereva, yaani udereva wa awali, magari madogo na binafsi, udereva wa magari ya abiria PSV, udereva wa magari ya mizigo HGV na udereva wa magari ya viongozi VIP, bila kusahau udereva wa bajaji na pikipiki. Kubwa zaidi, Nyota Driving School wanatoa mafunzo ya kuwa mwalimu wa madereva. Mafunzo yanatolewa kwa madaraja yafuatayo: daraja A, daraja A2, daraja B, daraja C, daraja C1, daraja C2, daraja C3 na daraja D na E. Chuo kinapatikana Mkuyuni jijini Mwanza. Kwa mawasiliano zaidi tupigie kupitia simu nambari 0764517809 au simu namba 0753646588 au barua pepe nyotadrivingschool@gmail.com.
Nitumie fursa hii kuwakaribisha Watanzania wote kujiunga na chuo chetu cha Nyota Driving School kwa ajili ya mafunzo bora na yanayokidhi viwango. Karibuni sana.
Nyota Driving School, mwamba wa barabarani.